The government will not allow anybody to destabilize the reforms and the stability that is going on in the tea subsector.
Siku mbili baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuonya wasimamizi waliobanduliwa kwenye mamlaka hiyo ya chai hapa nchini dhidi ya kuendeleza zogo la uongozi wa mamlaka hii. Wafanyakazi wanane ambao inasemekana walihusika kujaribu kuwasaidia wasimamizi waliobanduliwa kurejea afisini wamepigwa kalamu.
Hao ni viongozi ambao tumewaweka kando, na kusema ukweli, they are not even eligible for any re-election kwa sababu walitolewa kwa ofisi kisheria, na tunasema sisi kama nchi ambao tunapenda amani, tunataka kufuatishia sheria kuhakikisha kwamba wameenda nyumbani kwa amani.
Akizungumza baada ya mkutano na wasimamizi wa viwanda sita kutoka kaunti ya Kiambu, mwenyekiti wa mamlaka hii David Ishoho amesema kuwa ilithibitishwa kuwa wanane hao walishiriki pakubwa kuwasaidia wasimamizi waliong'atuliwa na wakulima wakati wa chaguzi za wasimamizi mwaka uliopita. Chaguzi hizo ziliagizwa na waziri wa kilimo anayeondoka Peter Munya kama sehemu ya kuleta mabadiliko katika sekta hiyo.
Sisi hatutaweza kuhakikishia usalama wao kama watakuja tena katika faktoria zetu kukuja kuleta uchochezi wowote. Wakulima wamekasirika na wamekasirishwa na hii kitendo ya kuona kwamba wakati tumepata stability, mtu mwingine anaweza kuja na watu wake waanze kuleta fujo yote.
Whilst people are in boardrooms arguing, their livelihoods of 2.5 million people at stake. Whilst people are speaking a lot of English in boardrooms, there are people who are not going to take their kids to school if we play around with this industry. Anybody who is trying to put some joke or who's trying to bring any chaos into this industry is most unwelcome and will be dealt with by the law with equal force as they try to come.
Hili linajiri wakati wasimamizi waliochaguliwa katika kaunti ya Meru wanaitaka serikali imarishe usalama wanapoendelea na kazi yao baada ya wasimamizi waliong'atuliwa kufika katika afisi za KTDA wakitaka kurejea mamlakani.
Basically what they are doing, they are taking the law into their hands and they just want to create anarchy in the factories, and which will be to the detriment of the farmers. It clearly shows that they do not have the interest of the farmers, and this is what we are condemning.
Pia wamewataka wasimamizi waliobanduliwa kukaa pembeni na kutazama mabadiliko yatakayofanyika ili kumfaidi mkulima. Wamesisitiza kuwa wapo ofisini kufuatia uchaguzi huru na wa haki.
The official document that identifies who a director is, is the CR12. If you look at the CR12, the names that are appearing there are our names. So we are the directors of the factories. If they have got any issue, let them go to court.
Vita vya uongozi katika mamlaka hii vimedhihirika katika wiki iliyopita, wasimamizi waliobanduliwa kote nchini wakitaka kurejea mamlakani. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.